Halmashauri ya wilaya ya Mlele mkoani Katavi imeandaa hafla maalum iliyowakutanisha watumishi wa umma kutoka idara mbalimbali kwa lengo la kuimarisha mahusiano kazini na kuongeza ufanisi wa utendaji kazi. Hafla hiyo iliyopewa jina la Watumishi Gala iliwaleta pamoja watumishi wote wa halmashauri pamoja na wale kutoka taasisi nyingine kwa ajili ya kujadiliana, kucheza michezo mbalimbali na kupongezana kwa mafanikio ya mwaka uliopita sambamba na kujadiliana maeneo yaliyohitaji maboresho. Michezo iliyopamba hafla hiyo ni pamoja na jogging, riadha, kukimbia kwenye magunia, kuvuta kamba, kukimbiza kuku, mchezo wa viti, kukimbia na yai, wanaume kukuna nazi, kupanga chupa za soda, wanaume kubeba watoto mgongoni, rede, mchezo wa rangi, kisinia, mpira wa miguu na mpira wa pete. Mgeni rasmi katika tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Mlele Majid Mwanga, ambaye alikabidhi zawadi kwa washindi na kutoa nasaha juu ya umuhimu wa kazi kwa bidii, mshikamano na uwajibikaji katika kulitumikia taifa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema ni waajiri wachache ambao wanachukua nafasi ya kukutana na watumishi wenzao. Wewe umekuwa ni kioo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema, na amefarijika na amenituma nikuambie hongera sana, umefungua mlango katika mkoa wake, lakini katika wilaya yetu na sisi tumeona haizuilii wakuu wa idara na wao kwenye maeneo yao na wao wakajipanga kila mmoja kwenye idara yake kutoa kongole kwa wasaidizi wetu ambao wamefanya kazi kubwa. Tunatambua walimu wanavyofundisha, manesi wanavyotibu kule na madaktari wakiwafanyia vizuri, ndio sisi pia tumefanya vizuri. Kwa hiyo na sisi kwa niaba ya viongozi wenzangu na washukuru sana watumishi wa umma, tuchape kazi, tushirikiane pamoja, tupendane, tusitengenezeane ajali, tupendane kuanzia ofisini mpaka majumbani mwetu. Huo ni utamaduni mzuri. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais. Mwaka jana mkurugenzi umefanya shughuli kama hiyo ungekuwa wachache. Lakini Mheshimiwa Rais ametuletea watumishi wengi tangia ameingia madarakani.
Michezo inaimarisha afya. Msingi wa utendaji kazi wa mtumishi ni usalama wa afya yake. Mtumishi anapokuwa na afya bora, ana uwezo wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Tofauti kwa mtu akiwa ni mgonjwa mgonjwa, ni mzembe mzembe, hata uwajibikaji wake unakuwa pia hauko sawa. Lakini kwa kufanya mazoezi, kwa kukaa na watu, tunaamini pia michezo leo imewapunguzia watu msongo wa mawazo. Nyinyi wote ni mashahidi, mtasikia watumishi wengi sasa hivi au watu mbalimbali wanaingia kwenye maamuzi ya kujinyonga, kuua. Wakati mwingine ni mtu tu amekosa mahali pa kuburudika, mtu amekosa mtu wa kusema naye. Kwa hiyo tunapokutana na watumishi tunafahamiana, lakini pia tunatengeneza marafiki wapya. Lakini la tatu pia tunaweza kuzungumza na kushare taarifa na watu wengine tofauti na wale ambao tumewazoea kwenye mzunguko wetu wa utendaji kazi wa kila siku, hasa katika taasisi.
Kwa jina naitwa Susan Kareka, ni afisa habari wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. Kimsingi Watumishi Gala kwetu imekuwa ina faida sana kwa sababu siku zote watumishi wanafanya kazi, wanafanya kazi lakini hawajapata muda wa kukaa pamoja, kwanza kufahamiana kwa sababu kuna ajira mpya, lakini kuna mambo mengi pia ya kukutana na kufanya pamoja, ikiwa pamoja na michezo, kufurahi, kucheza muziki na nini. Kwa hiyo alichokifanya mkurugenzi mtendaji kwa kukutanisha watumishi kwetu sisi imekuwa ni fursa ya pekee kwanza kufahamiana na wale ambao tulikuwa hatufahamiani, lakini pia kujua talent mbalimbali za watumishi ambazo wako nazo hawakuwa na sehemu ya kwenda kuzionyesha.
Mimi kwa majina naitwa Oswald John, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Tunapokuwa tu mmekutana kama hivi, maana yake lazima kuna zile, yani mnapopeana uzoefu wa kazi katika majukumu kati ya wale watumishi wapya na watumishi ambao ni wa zamani, yani ambao wamekuwepo tangu zamani. Kwa hiyo kuna namna inaongeza ujuzi na ufanisi, kwa sababu tunakuwa tunapeana mawazo ambayo mtu labda alikutana na changamoto moja mbili tatu kazini, ameitoa mbele za watu na wanamsaidia namna gani anaweza akafanya kutokana na uzoefu aliokuwa nao kazini.
Hafla hiyo ilihitimishwa jioni kwa mlo wa pamoja uliosindikizwa na burudani ya muziki wa live band, huku watumishi wakionekana kufurahia na kufunguka zaidi kiutendaji na kijamii. Kutoka halmashauri ya wilaya ya Mlele mkoani Katavi, mimi ni Swau Mkatambo.
Jela kuna tabu, jela mateso, jela kuna shida, kula kwa foleni, kulala kwa foleni.